Na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umepongeza uamuzi uliotolewa na mahakama ya ajira na mahusiano ya kikazi ya Mombasa uliowaunga mkono wafanyikazi vibarua walioajiriwa na kampuni za uajiri humu nchini. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema kuwa uamuzi huo unatoa nafasi kwa wafanyikazi kama hao kujiunga na vyama vinavyowafaa na kuwafikia makubaliano ya pamoja ambayo yatahakikisha kwamba wanapata mishahara yao inavyostahili.
Who are involved, because we have so many agencies, private companies that have hired people that they use them as merchandise, as slave trade to whoever wants to hire them, and then they are underpaid. You find that somebody who comes to your enterprise or he has been employed where you are working, you are doing the same job, the same education you have, and this person is paid a half of what you are getting. These people will now be allowed to join a union of their own choice, and two, they would be paid as per the collective bargaining agreement existing where they are hired to work. That is the biggest achievement. This outsourced person shall also, if not a member of any trade union, be allowed to subscribe to an agency fee so that they can equally enjoy terms and conditions of service of that particular enterprise.